Tupo ndani ya Ileje, tumekuja kwenye jambo moja tu kujadili masuala ya maendeleo ya wilaya yetu ya Ileje, na kitu ambacho kimenifurahisha ni mada ambazo zilikuwa zinazungumzwa hapo kuhusu Ileje. Ila kwa kweli nimshukuru kaimu mkurugenzi wa wilaya Ileje. Kuna vitu ambavyo sisi ni wazaliwa wa Ileje lakini tulikuwa hatuvijui, tumekuja kuvijulia hapa. Kwa mfano masuala ya utalii, kuna sehemu mtu unaweza ukaenda ukapata utalii, masuala kuna mazao yanalimwa Ileje, sehemu zingine hayalimwi. Kwa hiyo ndio hivyo. Ila jambo kubwa ambalo tumejadili ni kuhusiana na maendeleo ya Ileje. Ila wakati nakuja ili jambo niliona kama ni jepesi lakini ni kubwa sana, na tumesha discuss, tumesha jaribu, tumeshatengeneza jinsi ya kuweka mambo sawa ndani ya wilaya Ileje. Yeah.
Sawa, baada ya viongozi kuibulia hizo fursa sasa za utalii pamoja na uwekezaji ama kiuchumi kwa ujumla, niseme ni hatua gani wewe binafsi kama mwanakikundi unaitazamia kwa ajili ya kuichukua na kuzikimbilia hizo fursa?
Mimi niseme kwamba tayari wameshanionyesha njia ya mafanikio kwa upande wangu mimi, kwa sababu nilikuwa sijui fursa ambazo zilizopo. Hivi kuanzia saa hizi nitaenda kujipanga, nitapanga majeshi yangu nije kuwekeza Ileje. Pia kuna watu kama mko tayari kuwekeza, tutafute sisi wenyeji wa Ileje tuweze kuwaonyesha fursa ambazo zilizopo ndani ya Ileje, uweze kuja kujiwekeza hapo kimaisha. Yeah.
Sawa sawa. Kwenye sekta ya utalii Ileje, ukiachana na kwamba ina kilimo, sekta ya utalii kuna vivutio vingi kama ambavyo tumetajiwa. Labda sasa kwa mwingine unakuta anatoka tena Ileje anaenda kwa ajili ya kutalii sehemu nyingine. Hebu mtu kama huyo una ujumbe gani kwake?
Ujumbe tu ni kwamba anakaribishwa ndani ya Ileje kuja kufanya utalii na kuja kutembelea hivyo vituo vya utalii ndani ya Ileje. Akifika huko atakuta wenyeji wataweza kumwelekeza vilipo. Ambao tukianza na Mboro tu, kuna daraja la Mungu ambalo linasemwa sema ambalo liko ndani katikati ya mpakani mwa Rungwe na Ileje. Alafu kuna vivutio vingine viko maporomoko ya maji. Ndugu watazamaji ambao mnanitazama hapa, mimi kwa majina naitwa Rafael Kayuni ambao sikujitambulisha mara ya kwanza, niko ndani ya Ileje. Ama mandhari mnaoiona yako Ileje. Kuna wengine ambao mpaka saizi hawajuagi Ileje iko wapi. Ileje iko mkoa wa Songwe na iko mpakani mwa Malawi na Tanzania, pia inakaribiana na Zambia pia. Ni sehemu nzuri ambayo unaweza ukawekeza kwa kilimo, ukaja ukawekeza kwa mifugo, hata biashara pia unaweza ukawekeza, kwa sababu mazingira, barabara, kila kitu, miundombinu imekaa vizuri sana. Huduma zote zinapatikana.
Ehe.
Yeah.
Mimi na swali kidogo la sio ni kama la uzushi lakini sio la uzushi kwenye kuhusiana na sekta ya michezo. Umekuwa ni mdau mkubwa sana kwenye sekta ya michezo. Vipi kwa msimu huu tena kuna kitu kipo kwa ajili ya michezo au ndo?
Hapana, mimi sio kwamba labda ni mzee wa kuvizia kitu fulani alafu ndo nafanya. Mimi kwa mfano michezo mimi nafanyaga kwa sababu mimi ni kijana. Napenda vijana wachangamke, vijana waweke miili yao sawa. Mimi nafanyaga michezo ili kutafuta pia vipaji vya vijana, kwa sababu tunavyojua michezo ni ajira pia kwa vijana. Kwa hiyo ndo lengo langu huwa nafanya. Lakini kwa msimu huu najipanga, sio kwamba eti ndo nimekata tamaa au nini, hapana. Niko naandaa jambo kubwa litakuja soon. Niite Kayuni Cup. Siwezi kuangusha toka 2018 mimi sijawahi pumzika. Kwa kazi bado itaendelea soon.